Pole sana na kazi, najua uko bize sana, ila nakushukuru sana. Natafuta nikuambie kama Mwenyezi Mungu aendelee kubariki kazi zako, abariki hii chai Miracle yako. Ewa, sijui niseme nini. Unaona pale kwenye nilikutafuta nikasema niko na mgonjwa Burundi, mume wangu alikuwa tabani, diabete ilikuwa ilimtia tabani. Alikuwa akianza kutembea kadogo, miguu inawaka moto. Yaani alikuwa tumbo ilikuwa ishakuwa kabambi, akilala hawezi lalia tumbo, mpaka lalie mbavu, akigeuka upande mwingine alalie tena upande mwingine hivyo hivyo. Alikuwa anaanza jisikia mwili uzito, yaani diabete ilikuwa ishapita kipimo. Lakini kwa neema ya Mungu, kuna mutu alitokaka Burundi, alitoka Burundi na akakuya na Miracle chai ile, akanipa namba za wale watu wako wanatumikia huko Burundi. Ikabidi sasa na mimi ni kamate zile namba. Huyo mama kanielezea aseme vile unasema mzee wako ni mgonjwa wa diabete, tafuta hawa watu, hii chai yao inatenda na inasaidia. Alafu nikamtumia mzee ile namba, akapigiaka wale wa baba wakazungumuza na wakamupa address. Basi na mimi nikamwambia sasa wende kule bakupime, kisi watakupima utanielezea. Ikabidi sasa mzee akaenda kule, wakamupima wakamupima, wakasema diabete yako maana yake ufanye tu nguvu, tafute dawa, ilisha kuzidi kabisa na zidi. Mzee akasema se ndio najua kama ilishazidi juu sitembea yake tena kama vile nilikuwa natembea mbele. Naanza tembea miguu inawaka moto, naanza yani mwili sisikie mwili haikuwake tena sawa. Na wewe kwa neema sasa nikakupata nikakuuliza, nikasema niko na mgonjwa wangu Burundi, hiyo chai anaweza akaipata je? Na wewe ukanisaidia ukaniambia sengoenda kuunganisha kwa wale watu wangu wenye wako huko, niwaambie wamushughulikie. Hapo unaniambia hivyo, na mzee alishanielezea zamani gisi walimupima na gisi na pesa zenye anaweza kanunua dawa yenye inaweza kumsaidia juu ya ugonjwa huo. Lakini na ukanielekeza cha maajabu na ukawapigia, njo chenye niliona kilikuwa cha muhimu wakati basi nao kufatana na vile uliwapigia wakaongeza sasa, wao wakamtafuta mzee, wakamupigia wakamwambia ukuye ukuye tukaangalie magonjwa yako. Basi akaenda kule, najua alikuwa alishanielezea pesa zenyewe walimuelezeaka huko. Ikabidi nikafanya nguvu, nikatumia mzee pesa, nikamwambia wende huko bakupatie dawa uanze kutumia. Basi mzee akaenda huko wakamupa dawa za kunywa, akanambia sembo na sasa hawanipi chai. Nikamwambia we shurulika kwanza na hizo dawa kwanza, ukishamaliza hiyo kile tutajua chenye tutafanya. Akatumia hizo dawa zikaisha, akasema dawa zinataka isha, nikamtumia tena pesa, akaongeza bakamupa ingine kile. Nikamwambia hiyo kile kiisha ndakuuzia na chai sasa. Alitumia hiyo dawa, alienda nikamuuzia hiyo chai na hizo madawa bakampa, bakamwambia aseme gisi ungali unatumia hizi dawa Usikunywe kwanza chai. Sasa wakati hizi dawa zitaisha, njo utakuwa unakunywa hii chai. Na akasema ndio, akatimiza hivyo. Akaendelea na hizo dawa zikaisha. Wakati ziliisha, akaanza kutumia ile Miracle chai. Wakati alianza itumia, mzee akanipigia akanielezea, se mama, ase najisikia kwa kweli migulu haiwake tena moto, ile tumbo nilikuwa nayo tumbo inaenda, ile kukojoa kojoa nilikuwa nakojoa sana, sikojoe tena sana. Ase naona Mungu anatenda kabisa. Nikamwambia hiyo chai inaitwa Miracle chai. Nikamwambia hiyo chai inaitwa ya miujiza. Mungu iko pamoja na hiyo chai. Endelea unaitumia, ikiisha unaambia nikuuzie ingine, na Mungu ataendelea na tenda. Lakini sasa kwa leo cha maajabu ananiambia, akanionyesha tumbu kwenye chu tunaongea naye kwenye WhatsApp, kwenye kamera, akanionyesha se unaona ile ilikuwa ile tumbu kwenye ilikuwa ilishakuwa asa, lakini ona gisi ilishakuwa. Nilikuta tumbu imeshaenda imeshaenda. Akanaambia seme mimi nilikuwa nikivala tena shemize hainienee tena juu ya tumbu inakuwa kabambi, wala nikivala suti, suti hainienee juu ya tumbu. Aseme lakini shati zangu zote naanza zivaa bila tatizo, masuti zangu zote naanza zivaa bila tatizo na zinaenea. Se Mungu abariki chai kweli. Ase umwambie ule mama, huyu mama mwenye alituleteaka anatutumia hii chai Miracle Burundi, Miracle chai natufikia Burundi. Ase umwambie Mungu amubariki, amubariki. Ase umwambie kweli, sikukuwa najua kama ndarudia hivi vile nilivyo. Ase ndarudia, ase wamenituma kule, wamenituma niende fasi ingine nikapimishe bana baangalie gisi diabete yangu inakuwa. Aseme nikishatoka kupimisha kule njo na nibaletee nabo bakuye banipime tena hapa hapa kwenye nilipimiwaka mbele, njo baangalie gisi nilishakuwa. Nikamwambia fanya hivyo, ufanye hivyo, Mungu iko na bariki, Mungu iko anatenda. Njo pale nakwambia Daflora wangu, Mungu azidi kukubariki na Mungu azidi kukuinua. We mwoli ulituleteaka hii chai hii. Hii chai kwa kweli sijui niseme nini, mwenyewe hajaitumia njo hajui miujiza yake, hajui maajabu yake. Lakini sisi wenyewe tulishakuwa na watu wenye kuitumia, tulishajua maana yake na tulishajua maajabu yake. Basi mimi natumia chai ya mulonge, lakini pamoja na hiyo na mimi ndatumia ile ingine, ndatumia ile ingine. Mungu atanisaidia, ndaitumana huko juu mimi yangu ya kunifikia napashwa toka huko, njo itafika mbio. Siwezi uzia Burundi tena, na nilisha kuwa naona sawa hapo njo pako karibu, naweza nikapiga simu na wananitumia kuposta na inafika. Ya Burundi naweza kawia wale potelee munjia. Asante sana, Mungu akubariki. Mungu aendelee kubariki kazi zako. E Bwana, tutashuhudia watu wote mpaka ulimwengu nzima ijue maajabu ya chai hii. Asante, ubarikiwe sana sana sana. Nakuelewa Daflora, nakuelewa, nakuelewa tena nakuelewa. Baba anatoka kunielezea saa hizi Na anatoka tena kununua chai nyingine. Ameleta kopo mbili huko. Amesema kama ataendelea na ikunywa hata achilia, na mimi ndamtumia hii voice yako, ndamtumia isikilize, na hiyo chai nyingine amenunua leo ikiisha tena ataenda tena kununua nyingine. Juu nilimwambia usiache, usiache hiyo chai, endelea nayo, uendelee nayo mpaka Mungu atatenda vile alishatenda. Vile unajisikia gisi unanionyesha mwili wako unakuwa. Da Flora mbele alikuwa na tumbo kabambi, tumbo yake imekuwa ilishatutia boga. Mzee alikuwa sijui niseme nini, lakini leo amenionyesha tumbo yake, ameniambia sena mimi naanza kuvaa nguo na inanienea, najisikia nakuwa sawa. Ile moto ilikuwa inawaka mu miguu haiwake tena. Ase ndarudia wanipime tena. Ni kwa sababu ameenda kule amekuta dokta amezaa na akijisikia mzuri tena, nadhani atamshughulikia. Ila nimetafuta gisi yote, ndiyo ingawa hizo dawa ziko bei alikuwa anatumia, lakini nilijitahidi gisi yote, nilikuwa najitahidi nikimtumia pesa akanunua ile alikuwa akinunua ile dawa na nakunywa, wakampa gisi atakuwa anaitumia, na mpaka vile Mungu amemsaidia amenunua mara pili amenunua. Wakati amemaliza na njoo alianza kutumia Miracle chai, na mpaka hivi amesema ametoka kule amenunua zingine kopo mbili. Njo nikamwambia endelea kutumia, Mungu atatenda. Na akanielezea tumia mama sauti, umwambie Mungu amubariki mwenyewe ameweza kututumia. Najua kama wagonjwa wanakuwaka, ametutoa mbali mbali mbali. Ase Mungu azidi kumubariki, umwambie hivyo. Na mimi njoo ujumbe nafikisha kwako leo Da Flora, na kuelewa kabisa. Mungu azidi kukubariki dada. Sijui tufanye nini, yani tutaendelea tunakuombea. Tutaendelea tunakuombea, na maombi yetu Mungu atayasikia. Na alishakuyasikia. Juu maombi zinatoka mahali, maana yake nchi nyingi sana. Nchi nyingi sana zimeshajua hii msaada. Hii msaada inatunza watu wengi, inaponya watu wengi. Mungu azidi kukubariki mama. Azidi kukubariki mtoto wetu. Kazi yako Mungu aishimamie.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu, hasa mabinti, ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.